Wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu ni moyo wa mapendo, alitupenda sisi mpaka mwisho, hata kufa kwa ajili yetu. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu ni moyo wa faraja na kimbilio letu siku zote, katika shida na kwenye raha. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo uliojeruhiwa kwa dhambi zetu, ukavumilia maumivu yote, ili utukomboe. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 20 mstari wa 10 hadi wa 13. Nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wanaonivizia nisite husema, mshitaki nasi tutamshitaki, huenda akahadaika. Nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda. Watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Lakini ee Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo. Nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya mhitaji katika mikono ya watu watendao maovu. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika Jehenamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yetu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu anayemkiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 12 mwaka A, mwaka wa Kanisa. Tafakari yetu itajikita zaidi kwamba hofu ziko pande zote, msiogope. Usiogope ni neno ambalo linatawala katika somo la kwanza na hata katika injili yetu ya leo. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 12 mwaka A wa Kanisa. Wazo kuu la leo ni uwepo wa Mungu. Hivyo hatuna kitu chochote cha kupoteza, hata kama katika hali ya mateso na dhiki nyingi uhai wetu utaondolewa kwa hila za wanadamu. Mwanadamu kwa urevi na madaraka, nguvu, sifa, ufahari na utajiri huweza kuibatilisha dhima ile aliyopewa na umma wa watu. Na kwa kufanya shubiri kwao, hapo ndipo mwanadamu anapojichukulia maumbile na ukuu wa Mungu. Katika hali na mazingira kama haya, Yesu anatutaka tusimame katika kweli na haki, na wala hakuna cha kuogopa hata kama tutafikwa na mauti. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika Jehenamu. Ni sehemu ya Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 28.
Pale kunapokuwa na utawala kandamizi juu ya watu na kujiinua kwa tawala hiyo mithili ya malaika waliohasi na mfano wa miungu, jamii husika hutajwa na hofu, na wakati mwingine huweza kumwasi Mungu kwa kuzitii mamlaka hizi za giza. Jambo hili linapotukia ni chukizo kubwa sana mbele yake Mwenyezi Mungu. Somo letu la kwanza linatufundisha kuwa na hofu ya Mungu na kusimama katika kweli na haki pasipo maasi. Nabii Yeremia bila hofu anatabiri adhabu atakayoitoa Bwana kwa watu wa Yerusalemu. Sababu hawakutenda kwa akili, wataona adhabu yao milele. Je, sisi watu wasiotenda mambo kwa akili tunawasifia au tunawaambia ukweli? Tuige tabia ya Nabii Yeremia kusema ukweli hata kama hautapokeleka. Jambo la kushangaza ni pale mmoja wa jamii husika kwa kulewa kilevi cha madaraka anajaribu kuvunja utaratibu ulio mzuri na kujiimarisha na kujikuza kusiko kwa mafaa wala afya kwa jamii husika. Kuiokoa au kuikomboa jamii husika, kila mwenye hofu ya Mungu yampasa kusimama katika ukweli na haki, kukemea uovu wazi na ulio moja kwa moja katika kuleta maumivu wa watu pasipo sababu yoyote zaidi ya kujiinua kwa tawala dhalimu. Yeremia yuko wazi kwa hili na anakemea watu wasio na haki. Historia ni mwalimu mzuri sana katika maisha. Hakuna tawala yoyote ile iwe ya kiustaarabu au ya kiimla iliyodumu katika umilele wake. Huu ni ujumbe kwetu kwamba mtawala katika umilele wake ni Mungu peke yake, kwa sababu wote huishi kwake. Luka 20 mstari wa 38. Ni kweli kuna kupoteza ili kupata, hata kama haki hiyo itacheleweshwa, ila ahadi ya Mungu kwa watu wake itasimama kama ilivyo mbele ya macho yake na kamwe haiwezi kupotezwa. Huo ndio msimamo wa Nabii Yeremia. Yeremia anasema ukweli hata kama anajua utamwangamiza. Leo pamoja na binadamu kuwa na ufahamu mkubwa juu ya mazingira yake na uwepo wa binadamu mwenzake ambaye naye ana haki sawa na huyo anayesimama haki hiyo, lakini jambo la ajabu ni kwamba binadamu huyo amekuwa mwepesi kuikandamiza haki hiyo na kuwafanya wenzake waishi kama panya na watumwa katika mazingira yao. Je, tunayoyafanya kwa wenzetu twakiona kifo mbele yetu? Na kama hatukioni kifo mbele yetu, je, tufanyayo haya kwa wenzetu si ubatili mtupu ambao Nabii Yeremia anaukemea? Nabii Yeremia anasema wazi, E Bwana wa majeshi, wewe wawajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Sehemu ya Injili ya leo ili kuweza kuielewa vema ni kwamba Yesu tayari yuko na mitume wake 12 na anawapa tahadhari juu ya hatari zilizopo mbele yao. Cha pekee waendelee kuwa na hekima na busara ambazo ndio dira katika utume wa Kristo. Utume kwa leo hii si kazi rahisi. Mwinjili Mathayo anaandika wakati wa Kristo wale wa mwanzo wakipitia madhulumu ya Kaisaria Domisiano. Kaisaria huyu ndiye aliyetoa amri kwa dola nzima ya Kirumi kuwekwa sanamu yenye sura yake na kuabudiwa kama Mungu.
Pili, tambueni ndicho kipindi ambacho Wakristo wenye asili ya Kiyahudi walitengwa katika masinagogi kwa kuwa ni wafuasi wa Kristo mfufuka. Na hivi tunapoitafakari Injili ya leo, tutambue kwamba Kristo anawafariji na kuwarekebisha na kuwapa maneno ili waendelee kuwa pamoja naye. Kristo anasema hawapaswi kukata tamaa wala kurudi nyuma katika safari ya ufuasi. Ufuasi kwa Kristo hatupaswi kukata tamaa. Dira yetu awe Kristo anayetuongoza. Yesu daima anawaalika wanafunzi wake kutokuogopa, na ndio maana katika Injili ya leo neno msiogope linarudia mara tatu, na anawaambia wazi wasirudi nyuma sababu ya uoga wala hofu. Uoga unaweza ukawekwa katika sehemu mbili. Sehemu ya chanya ni ile ambayo inatutahadharisha na hatari za mbele, na upande hasi tunapojiachia kiutawala na uoga wa hofu, hatuwezi kusonga mbele. Hakika wapendwa ndugu zangu, uoga ni adui mkubwa katika maisha yetu ya ufuasi. Tunakuwa waoga kupoteza nafasi zetu za heshima, kupoteza nafasi zetu za marafiki zetu, kupoteza mali na utajiri wa dunia hii, na mara nyingine hata kupoteza maisha yetu. Tukiamua kweli kuwa wafuasi wa Kristo, tunapaswa kukubali kupoteza yote ili tupate yote ambayo yatatufanya tuenzi ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kila anayemruhusu kutawaliwa na uoga huo hupoteza uhuru wa kweli. Tusikubali kupoteza uhuru katika imani yetu ambayo tuliahidi siku ya ubatizo kudumu daima kwa wafuasi wa Kristo. Uoga unasababisha kifo cha kiroho. Ndio maana Yesu anarudia mara tatu, ina maana anatutahadharisha kuondokana na uoga. Yesu yuko wazi, hata tukipata magumu daima tuendelee kusonga mbele. Kumbukeni kipindi cha Yesu marabi, kipindi hicho walibaki na wanafunzi wao na kuwafundisha sirini mpaka mmoja alipohitimu. Na hivi kipindi hicho, ili uweze kuonekana kwamba ni mwalimu, uonekane kwamba umehitimu, ulipaswa kwanza kutunzwa na kufundishwa kwa muda wa kutosha. Je, sisi leo ikoje? Mtu anafundishwa kidogo tu, lakini unamuona anajifanya zaidi ya mwalimu. Tuendeleze mfumo wa rabi, kuwafunda kwanza watu waweze kuijua Injili, ndipo watoke waende kutangaza kile ambacho wanakijua kwa hakika. Elimu ya nusu nusu haifai kwa lolote. Sababu ya pili ya Yesu kututetea katika uoga na hofu ni madhulumu na mateso, hata kifo. Kutesa tu mwili hamna ushindi. Ndio maana Paulo anapowaandikia Warumi anawaambia wazi ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo. Je, ni hasira? Je, ni chuki? Je, ni masengenyo? Tuendelee kuwa karibu na Kristo daima katika maisha yetu. Leo hii dunia nzima tunakumbwa na hofu na uoga mkubwa juu ya janga la hatari litokanalo na kirusi korona kinachosababishwa na ugonjwa wa homa ya mapafu au COVID-19. Ni haki kabisa, ila Injili leo inatutahadharisha kuogopa kirusi kinachoshambulia roho zetu. Ndicho kirusi cha chuki, kirusi cha wivu, Kirusi cha ubinafsi, kirusi cha ubaguzi, kirusi cha uchoyo, kirusi cha machengenyo na yote mabaya yanayotutenga na Mungu pia na jirani. Kirusi cha hatari ni kile kinachomweka mtu mbali na Mungu na jirani. Ni kweli tunasisitiza kunawa na sabuni, tunasisitiza kuvaa barakoa, lakini pia tunapaswa kuwa watu tunaosisitiza watu waweze kuungama na kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Tunapoienzi Jumapili hii ya 12 ya mwaka A wa Kanisa, tumuombe Mungu atupe neema ya kuwa majasiri wa kutangaza injili yake. Kuwa majasiri hata kama tutaonewa, tutetee wanyonge, tutetee wasio na haki, tutetee wale wote ambao wako tayari kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Sababu ya tatu na ya mwisho inayotupelekea kuogopa, hii inagusa si sisi tu, bali hata wale wanaokuwa karibu nasi. Tuombe daima, tuwe wafuasi, na mfuasi zaidi anamtegemea Mungu katika hali za maisha ya ufuasi. Ufuasi ni kuwa karibu na Mungu na pia na wanadamu wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Imeletwa kwenu na Padri Adolfu Bernard Minga, mratibu wa vijana, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asanteni.
Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu ni moyo wa mapendo, alitupenda sisi mpaka mwisho, hata kufa kwa ajili yetu. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu mtukufu, moyo wa Yesu mtukufu, wa upendo na amani. Moyo mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo wa Yesu ni moyo wa faraja na kimbilio letu siku zote, katika shida na kwenye Mtakatifu, moyo wa Yesu utuhurumie. Moyo mtakatifu, moyo wa